Taarifa hiyo ya Betha Mwambela inatupa fursa ya kuzungumzia kidogo uchaguzi wa Marekani ambao unatarajiwa kufanyika Novemba 8 mwaka huu, ni mwezi ujao tu, takribani wiki mbili hivi. Na katika kuhakikisha unapata habari ambazo ni za ukweli na uhakika kuhusiana na uchaguzi huo wa rais nchini Marekani unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao, mwandishi wetu wa TBC Lea Mushi atakuwa nchini Marekani kukujuza kila kitakachokuwa kikiendelea nchini humo, na ninaye hapa studio kuzungumza mawili matatu. Lea Mushi, karibu sana.
Asante.
Tutarajie nini?
Watarajie vitu vingi na vizuri, kwa sababu sasa hivi tunachowaonyesha wananchi ni vile tu ambavyo tunapata kutoka katika vyombo vya habari vikubwa vya kimataifa, lakini hatupati zile kampeni za chini, hatujui yale majimbo mengine kule wanasigana vipi. Kwa hiyo hiko ndo ambacho TBC tunaenda kukifanya, tunaenda kutembelea kule chini kabisa na kuangalia wananchi wa kawaida wa Marekani wanazungumziaje, lakini vile vile tunataka kuangalia na vile vile ili kujua hatma, kwa sababu unajua Marekani ni taifa kubwa, sio taifa tu la kuliangalia tu kawaida. Kwa hiyo pia chochote atakachoamua kule kitakuwa na matokeo chanya au hasi kwa Tanzania.
Na Lea, umezungumzia Marekani kubwa, lakini sasa hivi it's like ni wagombea wawili tu ndo wanaopambana, lakini kiukweli wapo wagombea wa vyama vingine na Marekani ni kubwa kama ulivyosema. Wewe utajikita katika miji ipi hasa?
Ni kweli, kwanza kuna vyama vikubwa viwili, lakini kuna vyama vingine pia vipo na vile vile vina wagombea, na imekuwa hivyo, lakini imetangia miaka zaidi ya 100 nadhani wa rais anatoka chama hiki au chama hiki, nikimaanisha Republican au Democratic. Na kwa kuwa nchi ya Marekani ni kubwa sana, hatutaweza kwenda kwenye majimbo yote 50. Tutakachokifanya kama TBC, kwanza tutaenda katika lile jiji la kisiasa, nikimaanisha Washington DC. Tutaenda kule, tutaangalia siasa zinavyoenda, lakini vile vile tumeamua kuchagua miongoni mwa majimbo ambayo hayaeleweki bado nani atashinda, ili tupate uhalisia wa siasa zinavyofanyika na kwenda kuangalia kwamba nani atafanya nini ili kuhakikisha kwamba anapata kura za jimbo lote. Kwa hiyo tutaenda Wisconsin, lakini mwisho wa siku baada ya siasa tunajua kwamba kwa namna moja au nyingine zinaweza pia zikaathiri uchumi wa nchi. Kwa hiyo tutamalizia vile vile na New York kuangalia kwamba je, imeathiri siasa au nini.
Ni lini unaondoka kwenda kuanza kutujuza? Kwa sababu uchaguzi ni Novemba 8, lakini lazima uende mapema ili utujuze kuanzia hii kampeni inayoendelea, lakini pia uchaguzi utakapofanyika na matokeo kwa ujumla.
Chini ya saa 24 nitakuwa nimeshaondoka nchini kwenda nchini Marekani, lakini vile vile tu tuwajuze wananchi kwamba TBC tutawajuza kupitia njia zote. Tuna televisheni 2, tuna redio 3, kote huko tutakuwa tunawajuza. Lakini vile vile
kuna TBC 1, kuna TBC 2, TBC Taifa, TBC International na TBC FM. Wow, kote huko watu kama wewe kwako unaipata TBC FM kwa uhakika utapata habari zote kuhusiana na uchaguzi.
Zaidi ya hapo ni kwamba tunajua mitandao ya kijamii imekuwa na nguvu sana. Tutakuwa Facebook mara kwa mara tukiwa katika yale maeneo moja kwa moja.
Facebook TBC
tuna Facebook, tuna account yetu ni TBC Tanzania, lakini habari zetu kutoka chumba cha habari, habari zote ili wananchi waweze basi kuchangiana mawazo na kushirikiana, uwaga tunatuma kwenye, tumefungua ukurasa tunaita page ni TBC Habari. Tutakuwa tunafanya Facebook Live, lakini vile vile tuna Twitter ambayo pia ni TBC Habari, pia kwa kutumia Periscope pia tutakuwa live, lakini wasisahau pia kwenye tovuti yetu ambapo kama sasa hivi tunaendelea www.tbc.go.tz, pia tutakuwa tunawajuza.
Kwa hiyo watazamaji wawe na uhakika
kila sehemu, wakiwa kwenye simu zao, wakiwa na redio, wakiwa na televisheni, kote tutakuwa huko.
Basi Lea, nikutakie kila laheri unavyoianza safari, lakini pia utakapofika bila shaka tutakufuatilia ili tuweze kujua, maana Marekani ni taifa kubwa, hakuna namna ya jinsi ya kuepuka habari zake.
Ni kweli.
Shukrani sana Lea.
Asante.
Na kila laheri.
Asante.
Ni Lea Mushi, mwana habari kutoka TBC ambaye atatuwakilisha kule nchini Marekani na kutujuza yote atakayokuwa anaendelea, kuanzia hizi kampeni ambazo zinaendelea tulikuwa tukizipata kupitia vyombo mbalimbali vya kimataifa kama ambavyo umemsikia, lakini sasa tutakuletea kupitia Mtanzania mwenzetu, kupitia mwandishi mwenzetu ambaye anatoka chombo hichi cha taifa, anaenda kule nchini Marekani kutujuza yote mpaka nani ataibuka kidedea na kete zinatupwa kati ya Hillary Clinton na Donald Trump.
Lea Mushi atakujuza hayo yote. Hivyo endelea kufuatilia matangazo ya vyombo vyako vya TBC1, TBC2, TBC Taifa, TBC FM na TBC International. Huko ndo utakakopata habari za uhakika kweli kweli. Na katika kuelekea basi mwaka mmoja.